Hello good people, this is Dr. Joseph Murimi. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima. We are in all the 47 counties. Na leo niko na Reverend Mirugi. He's doing amazing work. Anaongelesha men. Na for me, I salute him because men are going through a lot. Na tuko na conference.
Yes. Kama venye mmesikia majina yangu, mimi naitwa Reverend Mirugi Dishon, na tumefika hapa tukafikiria kwa sababu wanaume ama boy child wamekuwa wakifinyika, wanakufa, mtu anakufa na depression na stress bila kuongea. Tukasema lazima tukuwe na seminar ya wanaume kuongea. Sana sana sio kuongeleshwa.
Yes.
Men to speak out.
Yes.
Tunataka wanaume sasa waongee. Hiyo ndio semina iko. Na washike vizuri.
Yes.
Si kuongeleshwa.
Yes. Ni kuongea.
Kwa sababu wanajua ni waongee.
Yes. Because wakiongea wana heal. They heal.
Wakiongea wana heal.
Yes. Yes.
Wanawake, mama wetu, wanawake wetu wanaongea. Unakuta wamama wanaenda mahali wanakutana wanaongea.
By the way, that's true. One of the best therapy ni watu kuongea.
Lakini yes.
Na men wajakuwa wakiongea.
Wewe unaweza kuta, unajua unaweza kuta msichana ama mama ameenda kwa social media ameongea, amekuja hapa kwako Murimi amehojiwa, ameongea, ameongea, amelia, imemtoka.
Yes.
Lakini mwanaume hawezi akaongea. Hata kama ni rafiki yako wewe mwenye uko na yeye, unaweza kuta haongei, hata hawezi kuambia.
Haongei. Yes. Hata mimi nitakuja usiku niongee.
Unajua hakuna, na nataka niongee ukweli.
And na that's why men unapata mpaka wana commit suicide.
Wanaume wanajua, wengine wanafanya accident kwa barabara, wengine unaona wanajiangusha kwa kutoka kwa juu kwa floor, kwa sababu they were oppressed so much.
Yes. Yes, they are depressed. Yes.
Wamesukumwa sana.
Wamepitia mambo mingi.
Wamepitia magumu ambayo hawaongei. Na hujaiona kitu mbaya kama ile ugonjwa inakukulia ndani na hujui inakukula, unakutaka huyo mtu ameanguka.
Yes. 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 Do you know, by the way, sijui, I don't know whether kuna mwanaume yako sawa. They are going through a lot.
Hakuna mwanaume ako sawa, hata ukiambiwa hata asikudanganye, usidanganywe na mwanaume hata mmoja hata yako sawa. Hata yule anajifanya kwa sababu na drive, asikudanganye, hayuko sawa. Tumesema hapa, nimesema hapa, na tuliongea na mtu mwingine hapa ambaye ni rafiki yangu anaitwa Mnali, nikamwambia 99.9 point something, men are not okay.
Yes. They are going through a lot.
They are going hell and they need to talk. Na hatusemi hapa, nataka wamama wetu washike vizuri.
Amazing.
Hatusemi wamama wetu ni wabaya. Hatusemi mabibi zetu ni wabaya.
Lakini kuna wale wabaya.
Lakini kuna wenye ukisikia wanaume wanapitia, they are going through hell.
Kuna wale wabaya. Kuna wale wale wabaya.
Ukisikia kuna wanaume, there are women that are going through hell, eh? Men are going through hell. Kuna venye wamesukumwa kwa kona.
Do you know ukikaa chini wanaume wakishare experience yao unashtuka. Huyu anapitia hii, anapitia hii. Hello, they are going through a lot.
Kuna wanaume saa zingine wanaongea, unasikia na kupea story. Kuna wanaume walikuwa na, mwanaume alikuwa ananipea story mpaka analia. Na ukiona mwanaume akilia, ujue hapa kuna shida.
Amazing. So we have this conference.
So kuna seminar. We have this conference, eh?
Yes.
Na hiyo conference haitakuwa na video.
Yes.
Wacha hivyo tunachukua namba.
Men's conference.
Men conference ni kuongea.
Wakuja waongee.
Tukuje tukule buzi na mwanaume anasema mimi nilipitia hii.
Yes.
Mimi nimepitia changamoto hii. Hata mimi nasema mimi langu itakuwa story. Na alafu tutaita the qualified counselors wenye watakuja sasa wakimaliza wa encourage hao wanaume.
This is amazing. Yes. Wakuja waongee. Yes.
Wanaume tunakuwa na kiburi ya, kuna kakiburi tunakuwa nayo yeye, hauwezi advisiwa na mtu, hauwezi ongeleshwa. Na hiyo ndio kitu unakutaka wanaume wanaisha kwa sababu they don't need counselors, lakini wamama wanaenda kwa counselors. Lakini wanaume hawaongei, hawaendi kwa counselors. Unakuta sasa wanaume wanakufia kwa nyumba, anakufia kwa barabara.
Hold that thought. Rafiki, you are invited.
Yes.
This conference iko safe.
Yes.
No recording, no pictures.
Yes.
Kuja ujiongee.
Yes.
Come and share what you're going through.
Yes.
You know, talking is the best therapy. You're invited.
Yes.
Call that number for more information.
Yes.
Call that number. Na ukiongea na Reverend atakupanga. Kuja tusaidike.
Yes. Namba yangu ni 0724 117 953.
Yes. Perfect.
0724 117 953.
Yes.
Kama unapitia magumu, you can talk to me, you can text me.
And again, for counseling, call that number.
Yes.
He will guide you.
Yes. Na mimi sasa, mimi ni victim. Tumepitia mambo mingi.
Umepitia a lot. Uko na experience.
Tuko na experience. Sisi ni vigogo wa hii dunia. Kwa hivyo tukikwambia ongea, tunajua ile mambo wanaume wanapitia.
Yes. Amazing.
Yes.
Reverend, I do humanity. Mimi natembea Kenya nzima kusaidia wagonjwa.
Yes, I know. Yes.
What's your view about humanity? Watu kusaidia watu. Yes.
Service to humanity is service to God.
Yes.
Wakati unatumikia watu na unasaidia watu, ni kumaanisha unasaidia Mungu.
Yes.
So ile kama ile program ambayo unakuwaga nayo ya kusaidia inaitwa Save a Life.
Save a life. Yes.
Kuna program inaitwa Save a Life. Naionanga sana, unafanya kazi nzuri sana.
Thank you. Thank you.
Na hiyo ni kitu ya maana sana unafanyaga kusaidia watu wetu ambao wako na hiyo ugonjwa.
Thank you.
Kwa sababu naonana wengine wamefinyika sana and you are trying to raise them again. You are trying to give them another, you are trying to give them hope again.
True.
So what I'm saying is this. Kama uko hapo uko na uwezo wa kusaidia watu,
Yes.
ni vizuri sana kusaidia mtu. Wakati unasaidia mtu ambaye ako na ugonjwa either ni cancer ama ni kama hiyo vitu unaitanga tumors.
Yes. Tumors, yes.
Wakati unatoa pesa kusaidia mtu kama huyo, inamaanishaga ya kwamba wewe umelipa, umetoa sacrifice ya kwamba hakuna ugonjwa kama hiyo itakuja kwenu.
Yes. True.
Kwa hivyo wakati mimi natoaga pesa yangu ili ni support hiyo wakati unafanya, ama nikupatie Murimi, wewe enda usaidie huyo mtu ambaye nimeona ni mgonjwa, ina maana ya kwamba mimi nimelipa gharama ya kusema mimi hakuna ugonjwa kama hiyo itakuja kwangu.
True.
Kwa hivyo ningetaka niambie watu hapa, wakati unaita watu unawaambia wakuja wasaidie, ni vizuri sana kutoa kitu yako na usaidie, kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza fanya, hakuna kitu inaweza furahisha Mungu kama hiyo.
True. True.
Ni kusupport hawa watu, hawa kama ni wagonjwa unawasaidia, naye Mungu akiwa mbinguni najua atakufanyia mambo makubwa, atakubariki.
Thank you.
Lakini na atakemea ugonjwa ambao inaweza kuwa ama maybe ingine ilikuwa inakuja, unakuta hata wewe ugonjwa hiyo hautaipata.
True. That's true.
Na mimi nakuomba Mungu akusaidie sana, kwa sababu kuna maroho inakujaga na nikikwambia hivyo usikize vizuri sana, kwa sababu kuna maroho huwa inabadilisha battlefield.
Thank you. Yes.
Ukiona kuna watu wengine walikuwa wanapigana na wana wa Israeli, waliposhikwa na wana wa Israeli walienda wakaambia mkubwa wao hivi, tumeona ile kitu imefanya hawa watu watupige, ni kwa sababu tulikuwa tunapigana na wao tukiwa kwa mlima, na Mungu wao ni Mungu wa mlima. Tunaona tuende na wao tukapigana na wao huko nyikani, tukienda huko tutawashinda. Lakini uzuri ni kwamba sasa nikusema hivyo ni kumaanisha nini? Kuna maroho haiamini kwanza kwamba umewashinda, umeishinda. Unaweza enda usaidie mtu Murimi ushike hiyo kitu, na uwe unaomba sana, kwa sababu unajua wewe unaomba Mungu.
Yes. Yes.
Uwe unaomba Mungu sana. Kuna maroho haiaminiki kwamba umeishinda.
Yes.
Ni lazima ianze kubadilisha battlefield. Inasema tukienda, na ninaamini tukienda pale hiyo hao tutawashinda this time. Hivyo ndivyo hao watu walikuwa wanasema.
Yes.
Nataka nikuambie unaweza saidia mtu ukuta watu wamepona. Ukitojichunga inaweza badilisha hiyo battlefield ilete kwako.
Yes. Wow. Okay.
Lakini sasa kama wahubiri tuko hapa, hakuna kitu baya itakukuta.
Thank you.
Tumetangaza damu ya Yesu Kristo ikakulinde, kwa sababu the work that you are doing, unafanya kazi mzuri ya Mungu, na ile mapepo ambayo inabadilisha uwanja isibadilishe uwanja ikuje kwako ama ikuje kwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Yes. Thank you, Reverend.
So may God bless you.
Asante. God bless.
Na nimeshukuru sana, na uwe ukikumbusha hawa wanaume, najua watakupeaga stories sana ile mambo wanapitia.
Asante. Yes. Kabisa, kabisa.
Nikuongea hawaongeagi. Najua hata wewe utaongea sana siku hiyo.
Niko. Mimi nitakuwa hapo. I'll be there.
Najua utakuwa huko.
Nitakuwa hapo. Asante sana.
Wanaume wote wakuje, tuongee, tukule pamoja, mtu aongee, aseme ile mambo anapitia, si kuongeleshwa.
Yes. Yes.
Hata mimi nitaongea sana.
Thank you.
Na najua hata wewe utaongea.
Asante. Asante. Thank you.
Thank you very much.
This is Save a Life. Tuzidi kubadilisha maisha, tunasemaga service to humanity is service to God.
To God. Yes.